Hivyo wewe Aisha, nimeongea hili jambo mara ngapi? Unaanika nguo nje hazikauki vizuri na unazianua unaziingiza ndani. Sasa shati la mume wangu mbona umeingiza kati linanuka bado sabuni? Na ilina unyevu unyevu wala halijakauka vizuri. Yaani unakimbilia tu kwenye kamba haraka haraka unaanua nguo unazileta ndani. Sasa ndo maana yake nini? Kwani umeshindwa nini kusubiria nguo mpaka zikauke vizuri afu uziingize ndani? Hivi unajua kwamba zinakuwa zinaleta magonjwa na zinakuwa na vijidudu? Nguo inatakiwa ikae kwenye kamba, ikauke vizuri kwenye jua, alafu ukija ndani uipasi ndipo ulete mimi niziweke kabatini. Sasa wewe unazileta nguo bado ni mbichi mbichi, zina unyevu unyevu. Hivi una akili timamu kweli wewe? Umetoka kijijini jana au? Samahani mama, nilijua limekauka. Nisamee. Wakati mwingine nitakuwa makini. Sitarudia tena. Nilipitiwa tu, yani nilikuwa tuna mawazo, lakini wakati mwingine sitarudia tena mama. Mimi huwa sipendagi uzembe uzembe ya Aisha. Yaani masuala ya kiuzembe uzembe, masuala ya ujinga ujinga, sijui umejisahau, sijui vitu gani. Mimi huwa sipendi kabisa. Na wewe uvivu uvivu wako sasa ulioanza mimi sitaki kabisa. Nataka nyumba yangu saa zote iwe safi, iangaliwe vizuri, huko chooni kuwe safi, corridor siwe safi, huko nje varanda sijui uwanja uwe msafi, na nataka nguo. Sana sana hapo kwenye nguo ndo umenikera leo. Uhakikishe nguo unazianua wakati zimekauka vizuri na unazipasi. Sijui unanielewa? Sawa mama, nimekuelewa.
Mke wangu, mbona kama umenuna sana hivyo, alafu mbona unanipokea vibaya, yani kwa sura iliyokunjwa namna hiyo? Alafu niko huko koridoni nasikia kelele kelele, yani kama mtu anafokewa fokewa fulani hivi. Yani kwani kuna shida gani jamani mke wangu? Siku zote wewe ni hasira hasira siku hizi. Kwani kuna tatizo gani? Si useme tu kama kuna matatizo tu ya sovu. Huko na mfanyakazi alafu unafoka. Kwani Aisha amefanya nini leo?
Wewe naye mpunguza kuingilia ingilia vitu bwana. Namfundisha ubinti bwana, siku hizi amekuwa mvivu mvivu kweli. Sijui hata nini kimemkuta. Yaani ameanza kuwa mvivu, mara akienda kuanua nguo, kaanua nguo mbichi mbichi, mara humu ndani usafi haueleweki. Yaani mimi hata simuelewi. Sijui nini kimemkuta yani.
Lakini mke wangu mimi kwa upande wangu, bwana we, mimi naona bwana Aisha anajitahidi sana bwana. Kama jana bwana wewe, hey, nimekula lunch tamu kweli kweli. Yaani mtoto anapika huyu. Hey. Aisha bwana anapika bwana we. Hey, wewe mke wangu bwana, hebu acha hayo mambo bwana. Hebu acha kuna nini nani kukasirika kasirika. Vitu vingine ni vidogo vidogo tu na viacha vinapita. Kama kwa mfano wewe kwenye misosi, wewe mwenyewe unamuona, wewe misosi yake ni hatari.
God have mercy upon us.
Yaani tu mke wangu mimi naona hapa, suluhisho ni wewe tu kupunguza tu ukali. Yaani ukiendelea kuishi naye vizuri, Aisha ni mbona hizo kazi nyingine tu ata improve. Ni kuchoka na hata hivyo anafanya kazi nyingi sana bwana. Yaani hapa itakiwa hata wawe mabeki tatu wawili hata watatu. Kazi ni nyingi eti.
Yaani wewe mume wangu siku hizi naona kila siku unamsifia sana Aisha. He. Yaani kuna kitu kinaniingia akilini na hata sielewi. Hivi unajua kwamba ana mapungufu mangapi huyu Aisha? Ana mapungufu mengi sana sasa hivi yanajidhihirisha ambayo mimi mwenyewe ananitia mashaka. Alafu unajifanya unamtetea tetea. Haya.
Mapungufu gani na wewe hayo mengi unayoyasemea? Mimi nachojua kila binadamu bwana ana mapungufu. Hata sisi pia tuna mapungufu kibao tu na bado muda tunaendelea kupambana na tunaishi. We mwelekeze tu bwana binti bwana, usi unapenda sana kumchosha chosha kiivo. Akifanya makosa si atajifunza.
Haya, mimi yangu macho.
My Lord, I wonder.
Hivi wewe Aisha una nini lakini? Hivi unajua mimi sipendi sana mtu mchafu eh? Hasa huku jikoni tena, hebu ona kulivyokuwa harafurafu. Ovyo ovyo. Yaani umepangi, yaani kama mtu amepiga bomu vile. Hebu angalia na mavyombo huko nyuma hata hujaosha. Sasa unategemea nani akuoshe? Kwa hiyo mimi sasa niwe beki tatu, wewe ndio uwe sasa mama wa nyumba, si ndio eh? Samahani mama, nikauchovu tu. Kalikuwa kameniingia tu, ila sasa hivi naanza kufanya usafi na kuosha. Tajitahidi mama, na pia naendelea tu kujikaza na kujifunza tu kazi. Yaani ni kama tu nimepitiwa tu. Nisamehe mama, bahati mbaya. Yaani wewe Aisha wewe, ni kwa sababu tu mume wangu tu yani hawezi tu kukaa hivi hivi yani bila kuwa na beki tatu mtani. Yaani ingekuwa ni mimi peke yangu ndo naishi humu. Sasa hizi ungekuwa tayari ushafunga virago vyako, ushatembea zako kwa vijijini. Yaani siwezi kuishi na mtu ambaye akili zake ni za kijijini kijijini yani. Yaani wewe ina maana huko vijijini mlikuwa mfanye usafi nini? Yaani mimi unajua sikuelewi sasa hizi Aisha. Basi tu.
Jamani, kumbe nyewe wawili mko huku jikoni. Na ni usiku saa hizi jamani, hamtaki kulala au? Nyinyi mna matatizo gani? Na mnaongea siri gani huko jamani mpaka mnajifungia jikoni huko, yani mmejisundika huko, yani mko kimya kimya. Yaani nasikia viminongono huko. We mama, mpaka sasa bado tu una hasira na huyu dada jamani. Si mwache Aisha tata apumzike jamani, jamani hizo kazi zingine zitaendelea asubuhi. Ila mke wangu na wewe.
Hebu mume wangu punguza basi huo mdomo uende ukalale jamani. Mbona unapenda kutufuatilia fuatilia nyuma hivyo? Nini kuna maelekezo huyu dada kazi? Hivi kwa nini lakini uko hivyo leo?
Hata mimi naelewa mke wangu. Mbona wewe ni mwelekezaji mzuri sana na mtu bora sana katika masuala ya kazi. Na huyu yani Aisha anatakiwa sana akushukuru sana yani wewe kwa sababu umemjenga katika mengi.
Hata haya mambo yote anayoyafanya ya kuwa usafi, sijui kufua, kufanyaje, amejifunza kutoka kwako mke wangu. Sasa yani hapa ni kwamba yani naona ni kama ni usiku sana na Aisha atakuwa amechoka.
Eh?
Sasa ndio naona kama vipi yani aende kupumzika. Aisha mama, usijali bwana, yani ni kupishana kupishana maneno ni jambo la kawaida, lakini kwa kweli kwenye kazi mama, unajitahidi sana bwana, hongera. Lakini sasa msikilize tu mamako anavyokuelekeza, na mengine tu jifunze hivyo hivyo na jitahidi tu kufanya vizuri. Ila in short, mimi nakupongeza sana, unajitahidi sana mama.
Asante sana baba. Hivyo mume wangu Kimaro, mbona siku hizi sikuelewi? Yaani umebadilika unajua? Hivi kwa nini kila siku sasa hivi unakuwa unamsifia sana huyu dada? Kwa nini unamsifia sana Aisha? Haya sawa tu, haina shida. Ila mbio sakafuni, ukingoni kwake ni ukuta tu. Haya.
Yaani inachekesha sana. Yaani ukiona mtu hataki hata kusifia mtu mwingine, yaani hicho ni kitu cha ajabu kweli kweli. Sasa mke wangu kumsifia mtu si ni kitu cha kawaida tu jamani. Tunasifiana tu kwa sababu maisha yetu ni mafupi hapa duniani. Yaani hii kumsifia tu ni kama kumtia tu moyo ili aendelee kufanya kazi zake vizuri. Yaani simaanishi kitu chochote kibaya. Ila mimi namsifia kwa sababu kwa kweli anajituma, hata hivyo anajitahidi. Lakini ni kufanya tu maisha yaendelee kwenda tu vizuri na maisha yenyewe ni mafupi mke wangu.
Eh? Eh, my Lord, I wonder.
Halo dada Ashura, shikamoo. Marahaba mdogo wangu, vipi unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri da Ashura, vipi mmeamkaje huko? Ila huku yani hivyo hivyo. Si huku tumeamka salama, yani hapo kwenye hivyo hivyo. Vipi kwani kuna shida gani? Yani ndugu yangu acha tu. Yani saizi nimekuwa kila siku nafokewa. Yani huyu mama mwenye nyumba naona sijui damu yake imenikataa. Yani kila siku ananifokea. Yani kazi imekuwa ngumu. Yani ila vumilia mdogo wangu. Unajua maisha ya kazi sio lele mama. Lakini kumbuka dada wa kazi wengi wanaharibikiwa sana kwa tamaa za mababa wenye nyumba wale. Yani ukijichanganya tu hapo mdogo wangu, umeakanyaga. Dada Ashura, usiseme hivyo jamani, ila mimi baba wa kazi huyu anaonekana mwenye hekima tu na busara na tunaheshimiana, alafu ananisifiaga kila siku, anaonekana tu ni mwenye upendo. Pasa kwenye kusifiwa na kwenye upendo hapo. Hapo ndo pakuwa makini mdogo wangu, jiangalie hapo hapo. Usidanganyike mdogo wangu. Mara nyingi sana wanaonekana hivyo hivyo, wanasifia, wana upendo, wana heshima. Lakini sasa ndani yake wana tamaa. Wewe jichunge tu mdogo wangu, nakwambia kweli, lakini jiangalie. Haya dada, basi nitajitahidi. Lakini mdogo wangu ndo hivyo. Mimi nakwambia tu ukweli ili angalau ujilinde. Yaani iko hivi. Ukikumbuka kucheza na simba, usijisaulishe sana kuhusiana na meno yake, anaweza kakuuma saa yoyote. Sawa da Ashura. Niko makini, nitakuwa makini, niko makini, na nitaendelea kuwa makini sana.
Eh? Eh, my Lord, I wonder.
Wahenga wanasema aliyeinama sharti mtaka cha ufunguni ainame. Yani huyo aliyeinama cha ufunguni huwa sharti yake akiinamia akichungulie. Yani aliyeinama, yani sharti aliyeinama mtaka cha ufunguni, yani sharti cha ufunguni aliyeinama huyo mwenye kutaka hicho cha chini ya uvungu, yani inamaanisha nani? Wewe nayo ushaanza mambo yako ya methali methali na wewe kipunyulu na matatizo gani wewe? Oh, rafiki yangu, si unajua tena, yani vitu vikianza kupanda kichwani, yani nakunywa chai nasikia ubongo unapata moto. Yani nilikuwa namaanisha nini? Vipi ndoa ndoano? Yani ndoa yako inaendeleaje? Yani namaanisha ni vipi ndoa kwako vipi inaendeleaje? Inaendelea kama boti inavyopita kwenye maji. Wewe anakuhusu nini na wewe? Hebu kunywa chai bwana, tuondoke zetu bwana. Mbona unaweza kuletea habari zako zisizokuwa na kichwa na wala mkia? Masuala ya ndoa yangu yanakuhusu nini na wewe? Wewe ushaanza kuwa mpashuna kupashunaku wewe. Yaani hicho kipara chako hicho unaona sasa hizi kishaanza kuwa kina sugu. Maana kinaanza kuharibika, kinaingia mpaka kwenye ubongo wako sasa. Hebu zingatia kunywa chai bwana. Acha mambo ya ajabu.
Baba shikamoo. Mgeni shikamoo.
Maraba. Maraba Aisha, unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu. Wewe vipi? Mbona potea sana sebleni kule ulikuwa unafanya usafi? Ghafla sikuoni tena. Unazurura zurura tu, mara uko jikoni, mara si uko wapi? Ueleke tena unashika nini, unaacha nini? Mbona sikuelewi wewe? Hapana mama, nilikuwa hapa napita tu.
Wewe rafiki yangu Kimaro, hivi binti, mbona mimi sijaelewa vizuri hapa?
Katusalimia lakini wakati anaongea nawe anaona aibu, anaangalia chini, anaangalia pembeni. Kuna nini? Mbona mashaka mashaka?
Eh?
Wewe nawe ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu. Kama mwanzoni nilivyokuambia, uzingatie kilichokuleta. Kunywa chai tuondoke zetu bwana. Mbona hivyo lakini? Hayo mashaka mashaka si ya wanawake kama kawaida yao bwana na wewe. Si mtu anaona aibu anaangalia chini. Kwani wewe mwanamke ukikutana naye anaweza hata kukuangalia usoni akanyosha macho? Aibu ni kitu cha kawaida kwa mwanamke. Acha kiherehere na wewe kama hicho kipara chako. Haya, lakini haya ni usu sawa.
Baba, mbona hujaenda kulala? Vipi? Ni usiku sana. Bado uko macho?
Niko macho kwa ajili yako Aisha. Yani nakosa usingizi unajua. Yani kila nikisema nifumbe macho na kuona wewe. Kila nikisema nifumbe macho naona sura yako.
Eh?
Yani kila nikivumilia, nikisema niegeshe kichwa, yani kichwa changu chote kinawaza kuhusu wewe. Kwa hiyo siwezi hata kulala Aisha. Yani naomba tu nije tu nikufariji. Naona kama vile mke wangu anakukaba kweli, yani anakaba mpaka penati. Yani kila saa anakufokea, anakukosesha amani. Nachotaka kukuambia Aisha, yani mimi nitakuwa ni msaidizi wako, nitakuwa mlinzi wako, lakini pia nitakuwa ni mtu wa faraja kwako. Kwa hiyo naomba please usikate tamaa na kuomba kabisa Aisha.
My lord, I wonder.
Yani moyo wako usije ukakosa nguvu hata kidogo.
Lakini baba, mimi najua ndiko sawa tu, hata kinifokea mimi naona ni sehemu tu ya kuwa mfanyakazi na ni sehemu ya kazi. Kama mfanyakazi si wakati fulani unakosea, inabidi tu ufokewe. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, haina shida.
Nilichokuwa nataka kukwambia Aisha ni kwamba yani wewe uondoe hofu kabisa. Yani usiwe na hofu. Najua mama yako ndio atakuwa anakufokea fokea kwenye masuala ya kazi, lakini wewe ujue kabisa mimi niko upande wako. Na hapa nyumbani, yani usijione uko peke yako kabisa. Uko na mimi katika kila nyanja, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Sawa Aisha?
Sawa baba, ninashukuru, asante sana, lakini sio vizuri kuongea hivi usiku wa manane. Naona tu twende tukalale kwa kweli. Wewe nenda chumbani kwako na mimi naenda kwangu. Usiku mwema.
Lakini Aisha, wakati wote wewe kumbuka maneno yangu nilokuambia jamani. Yaani hivi ninavyoendelea kukwambia na kusisitizia, hutakuwa peke yako. Mimi ndiye nitakaye kuwa wa kwanza kukulinda. Ukihisi umekosa msaada, wewe njoo kimbilia kwangu. Ukihisi umekosa msaada, jua kabisa nitakuwa mimi ndiye kimbilio lako. Usijali Aisha jamani.
My lord, I wonder.
Haya sawa baba, kwaheri, nenda kulala.
Jamani, sijui hata kwa nini huyu mtoto kanishika moyo wangu namna hii jamani. Sijui hata naweza kuvumilia kweli hii situation hii. Yaani kwa kweli mke wangu kuna siku atanifumania chumbani kwake huyu mtoto.
Kumekucha, kumekucha.